Mambo.
Poa.
Mambo.
Poa.
Samahani, naomba kuuliza kitu.
Uliza.
Kuna kijana mmoja alikuwa anamuulizia yule Homeboy. Sijui kama mwamjua.
Homeboy ajulikana hapa mtaani, wewe mjui. Kwani dada ni nani? Kwa nini utokee umuulize Homeboy? Kwani wewe ni nani?
Ni mpenzi wangu, tumpoteana kwa muda sasa ndio namtafuta.
Achana naye, kwa hivyo hivyo, ana madharau kama nini. Wewe nenda hivi ukate hivi, alafu kuna geti ya kala black, ingia uulize.
Sawa, asante.
Ajiwa, mambo.
Super. Mtoto mzuri. Mtoto anameremeta. Lakini sasa umetokea wapi? Alafu umenijuaje?
Wewe na rafiki yako mara ya mwisho kuonana lini? Maana namtafuta simuoni.
Mtoto mrembo, mtoto mzuri. Yaani umekuja hapa hivi mimi nafikiri yani umenipenda mimi, sikujui, unijui, tujuane, tufanye mambo. Alafu unaniulizia rafiki yangu. Kwani unaulizia rafiki yangu nani? Mimi ndio mimi, alafu mimi ndio rafiki yangu. Unaelewa? Wewe ukija kwenye himaya yangu tulia mtoto. Sawa eh? Lakini sasa huyu rafiki unaulizia ni nani?
Kwani una marafiki wangapi? Mwenyewe kuelezea shida zake, shida zako na wewe amuelezea. Yaani yule rafiki yako wa karibu sana. Nani?
Yaani mwanadada. Yaani mimi naonekana kama uko na vibe vile. Lakini unauliza maswali ambayo yani kidogo yananichanganya akili. Yaani mimi huu mtaa wote mimi ni mtu wa watu. Nina marafiki kuanzia watoto, vijana, wazee, wamama, yani kila nikipita Ajiwa, Ajiwa, Ajiwa. Sasa sijui unamuulizia nani? Hebu nifafanulie nijue mtoto. Tatafulia kidogo.
Wajifanya mbabe sio? Namuulizia Homeboy, maana najua wewe ndio rafiki yako.
Dada, kwani huku umetokea wapi?
Na ni kivipi vipi umekuja kuniulizia rafiki yangu mimi? Na umemjuaje Homeboy? Maanake kwa huu mtaa wote mimi najulikana, Homeboy anajulikana. Mbona wewe hujulikani? Alafu umemjuaje?
Wewe ni kijana mdogo sana. Kwa hiyo acha kufuatilia mambo yasiokuhusu, la sivyo utajikuta pabaya.
Mjui, ni mrembo kama nini? Wakera tu. Kujiingilia tu kuuliza watu mambo asiyowahusu. Homeboy ni mtu wangu. Ndio kumjibu hivyo. Shoga. Yule tulimuona pale. Akaja amefikaje pale? Mimi hata sielewi. Hebu tuongee.
Usiwe hivyo nawe, eh? Mimi niko single. Vipi tena Saida? Ni nini kinatokea hapo?
Huyu ndio Homeboy ambaye alikuwa mtafuta.
Saida, kwani mnajuana? Dada, sasa umeenda hivyo kwa nini sasa? Saida, kwani mnajuana na huyu mwana dada?
Huyu mwanadada tumemkuta pale, hatujafika hata mbali, tumeona ametokea na huyu, tutakuona naye. Kwani mwanadada ni nani?
Mimi najua huyu kinachomsumbua ni hivyo tu. Kwani si kuna njia nyingi za kupita mpaka kufika huko?
Wewe unaona kawaida tu, tumeona mtu nyuma tutamuona mbele. Wewe unaona kawaida tu.
Ndio, mimi naona kawaida, kwani kipi cha ajabu?
Sikilizeni eh? Huyu inaonekana ni mgeni ajui hapa, ndio maana anamuulizia Homeboy. Sawa eh? Kuweni na amani. Hata kesho mtaweza mkuta nyumbani kwangu, manake hata mimi mwenyewe nishampenda. Alafu wewe nakuelewa. Juzi tulikuwa tunaongelea ya Homeboy. Yule Homeboy ana mambo yake, pia ana msupa wake mzuri. Ashanielezea atakuwa kuna mwenzake, lakini si mbaya, una haki. Umeelewa eh? Alafu huyu msichana huyu hana baya. Inaonekana ni mgeni ndio maana anamtafuta. Sawa? Alafu utaweza ukakuja kumkuta nyumbani kwangu kwa mka wako, mkwe yako sasa. Elewa eh?
Yaani hata afadhali umpende yeye anachia moyo wangu.
Bado umeganda mtoto. Sawa, lakini ulikuwa mnaenda wapi?
Nenda sokoni.
Aya, sawa, mfike salama. Alafu mimi taarifa nimeipata kwako, hata kama uniambii moja kwa moja, nitamwambia Homeboy, sawa? Walai. Hata kama apendi, yani ameganda mtoto. Sawa, lakini nitamchukua yule ndiye apate nafasi Homeboy.
Niache, unishika kama nani? Kwanza leo mimi na tujuani. Yaani mimi nakuweka mwana alafu uko busy kutafuta watu wengine.
Saida mpenzi, kwani kumetokea nini?
Acha hasira Saida. Oh cute. Unaona kawaida tu kwa sababu haijakukuta wewe.
Mbona sielewi? Hebu nielezeni.
Wewe Homeboy wewe, mbona uridhiki? Yule msichana kwa kutafutia nini?
Msichana gani? Mbona wanachanganya?
Unajifanya hujui. Kwa hujui kinachoendelea.
Ama una msichana mpaka ujue nani ninayemwongelea?
Cute, jaribu kunieleza. Sielewi mnaongelea kuhusu nini?
Tulipokuwa tunatokea nyumbani, tulikutana na msichana mmoja.
Mambo.
Poa.
Mambo.
Poa.
Samahani, naomba kuuliza kitu.
Uliza.
Kuna kijana mmoja alikuwa anamuulizia yule Homeboy. Sijui kama mwamjua.
Homeboy wajulikana hapa mtaani, wewe hujui. Kwani dada ni nani?
Kwa nini utokee umuulize Homeboy? Kwani wewe ni nani?
Ni mpenzi wangu, tumpoteana kwa muda sasa ndo namtafuta.
Achana naye, kwa hivyo hivyo, ana madharau kama nini. Wewe nenda hivi ukate hivi, alafu kuna geti ya kala black, uingie uulize.
Sawa, asante.
Na mbona bado sijamjua? Maana mimi najua niko na Saida peke yake.
Nio, eti unajifanya mtakatifu. Mimi naye kwanza leo mbasi.
Lakini mbona yanaongeleka hayo?
Homeboy yule ana mastress zake. Achana naye, mimi nitaongea naye.
Huyu msichana wenye wanasema kila mtu ni yupi? Msichana ananipenda, msichana wangu.
Ah, we nawe ustuki bana. Unasimama nikushtue alafu
Niambie.
poa bana.
Umeamua kunitembelea sasa hii?
Ndani ya siku yote yani umeketi tu nje. Huna kazi ya kufanya.
Wewe hujui tu kazi gani ya kufanya zaidi ya yale masaibu nilikwambia bado yananiandama.
Wewe uishi vituko. Mimi nilikwambia utulie, ndio maana tukaketi tukayazungumza. Umeenda kwa shehe?
Nakwambia mimi nimetoka zangu mtaa hivi, nakutana na demu wangu anaanza kuniambia mambo mengi, mara kuna msichana ananiulizia, anasema ni girlfriend yangu. Nimechanganyikiwa. Hata ukiniambia asubuhi nimekaa nje, afadhali huko kukaa nje kuliko kuzunguka. Maana nikizunguka ndiye anakuja mengi zaidi ya yale ninayoona.
Homeboy, acha tamaa. Acha tamaa bro. Yule dem yule katoto fulani hivi kadogo kametulia. Alafu wewe unataka kuchanganya changanya kwa nini sasa?
Sasa unajua nimekuelezea kuhusu dem. Sasa sijui mwenye unasema katoto fulani kametulia ni yupi sasa?
Oh boy. Eh? Nakumbuka ukiniambia kwamba eti kuna ratiba ya kuwapanga. Eh? Na unajua mademu ambao umedate. Hey. Eh? Bingwa wa mapenzi. Sawa lakini. Eh. Mimi siku zote nakushauri. Bro, stick to one woman. Huu mtaa wote huu. Huu mtaa wote huu. Ukiambiwa kwamba upewe wanawake wote wenye wako hapa, lala nao, anza leo kwa huyu, kesho kwa ule, kesho ingine.
wiki ijayo, mwaka ujao, huwezi maliza na hata utagain kitu bro. Kuwa mpole, acha tamaa. Sawa eh?
Yaani light ningelipata mtu nikimuelezea hii shida anaweza itatua. Maana wewe unaongea tu kama kejeli, ni kama unacheka, ni kama unafurahia masaibu yangu. Lakini ningelipata mtu mwenye nikimuelezea haya mambo anaweza nisaidia, ningelishukuru sana yani.
Sikiliza bro, mimi sitakutia moyo kwenye jambo ambalo si zuri. Siwezi kutia moyo kwa kitu ambacho kitakuumiza wewe. Sitakutia moyo nikiona ukianguka kwenye shimo. Umenielewa bwana? Mimi kumbuka, ni rafiki yako. Rafiki yako ni yule anayekushika mkono na kukushauri. Umenielewa? Kwa hiyo ukishika yale ambayo nakwambia mimi, si eti nina wivu na wewe, sio eti nataka kumiliki wale ambao nao. Kwani nisaidie na nini? Kumbuka tumetoka mbali, ama vipi?
Hiyo nayo kweli, lakini nikuulize wewe, kama wewe unaonaje uote kisha kile kitu umeota unakiona mbele yako na umekiota usiku?
Unasema shetani ashindwe katika jina la Yesu. Sikiliza bro, mimi nakuamini, lakini tangu aje dini wewe hujulikani Mkristo, hujulikani Muislamu, hujulikani mpagani, hujulikani Muhindu. Sasa wewe uko wapi? Ndio maana unasumbuliwa na hizi vitu bro.
Mbona mimi kanisani naenda kila wakati?
Ehe.
Kwa sababu mimi nashangaa, kwani uone wewe
Naona nini sasa?
umekuchi? Uone
Tulia bro, ni nini tatizo? Mbona sikuelewi bro?
yule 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 yule.
Bro, relax, relax, relax. Inaonekana umeanza kuvuta bangi siku hizi. Kwani nani yako hapa? Ni nani? Ni nani yako hapa?
Yule yule, angalia huko mbele, angalia huyo huyo mbele, huyo huyo
Nini sasa bro?
huyo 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 huyo.
Nani?
Nakuona jisahau. Endelea.
This is serious. Huyu jamaa amepagawa ama amepatwa na majini? Ni nini sasa? Hapana. Omi! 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 Omi!